Shukrani.
Pambano kiujumla, namna ambavyo umelitazama kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 9 ile ambayo umekwenda kumaliza mchezo, ilikuwaje kiujumla?
Pambano ilikuwa ni gumu, na kama unavyojua Mexico kwamba ngumi zimezaliwa Mexico na watu wanajua Mexico na ngumi kina Canelo. Kwa hiyo mimi nilitrain fresh na master wangu Kinyogoli kwamba tulitrain kwamba tufanye vitu vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yameenda ndivyo tunavyotaka sisi. Na vile bondia ni mgumu, nilikuwa nataka nipige toka raundi ya kwanza akiona bado anashindikana, lakini nikawa namteka yeye, ananitega mimi, namteka kwenye mitego yangu, lakini bahati nzuri mtego wangu umewahi kunasa. Hicho ninachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumezungumza na Mwakinyo, amesema moja ya vitu ambavyo pengine visingepelekea mpaka ukafika raundi ya 9 ni ulikuwa unaingia kwenye mchezo wake. Baadaye ulivyorejea kwenye mchezo wako ndio ukafanikiwa kupata matokeo. Nini pengine kilikuwa kinatokea katika raundi za mwanzo zaidi?
Nilikuwa na test kwanza, nilikuwa na test mitambo kwanza. Sababu muda mrefu mashabiki zangu sijawafurahisha, lakini kwa test mitambo, bahati nzuri ilipokubali ikanasa ikaishia hapo.
Lakini pia sasa baada ya ushindi huu wa KO raundi ya 9, tutarajie sasa pambano lolote la ubingwa ambalo utaenda kushindania ama utatoka nje ya mipaka?
Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima na vile vitu vinawezekana. Promoter akileta mchezo tutacheza.
Na kiufundi unamzungumziaje mpinzani wako?
Mpinzani mzuri, kama unavyojua Mexico ni wazuri, sio kwamba bondia wao kokota kokota, hapana. Mexico na bondia wazuri na wana tekniki kali na wana pumzi na wana force muda wote, ni wapiganaji. Yeah.
Tasnia ya boxing Tanzania kwa namna ambavyo inaendelea kukua. Tumepata taarifa na taarifa iliyotoka kutoka visiwani Zanzibar ni kwamba sasa hivi ruksa kucheza mchezo wa boxing kule. Kwenu ninyi kama mabondia mnajisikiaje?
Tunajisikia kwa sababu mimi mwenyewe muda mrefu nilikuwa nalia sana Zanzibar kwamba wafungulie ngumi kwa sababu ni michezo. Watu wengi wanakosa riziki, kukosa riziki wa Zanzibar, wanaacha ngumi wanacheza karate za mtamu, ndio hivyo. Lakini kwa mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia rais ambayo wameruhusu mchezo wa ngumi mpaka Zanzibar uwepo. Na imani tutaenda kucheza Zanzibar sasa hivi.
Zungumza sasa na mashabiki wa boxing Tanzania.
Nacho mashabiki wa boxing ni kwamba tuendelee kusapotiana, tuendelee kutuombea uzima hivyo hivyo, na ambao hawajaingia kwenye ngumi wapate kuingia kwenye ngumi wafanyishe mchezo mzuri. Kwa hiyo pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kimeenda vizuri.
Shukran sana.
Pamoja.